Maneno haya anayosema Mungu. Ni ole wake asiyeshika amri na kutii amri 10 za Mungu. Amri 10 ndicho kipimo chetu cha kujua kama tunampenda Mungu. Ni ole wake asiyeshika amri na kutii amri 10 za Mungu. Amri 10 ndicho kipimo chetu cha kujua kama tunampenda Mungu. Ni ole wake asiyeshika amri na kutii amri 10 za Mungu. Amri 10 ndicho kipimo chetu cha kujua kama tunampenda Mungu.
Aha. Unapata wimbo gani?
Halo?
Yenyewe. Nikisema hii sasa hii ndio inatumia.
Sheria ya ndoa na talaka. Leo tutazungumzia sheria ya ndoa na talaka. Basi tufumbe macho tuweze kumkaribisha Roho Mtakatifu aweze kuwa nasi katika kipindi hiki. Baba Mungu, tunakushukuru, umeendelea kutubariki, umeendelea kuwa nasi. Angalia neno lako limesambaa nchi nzima na hata kwa marafiki zetu ambao wako nje ya Tanzania. Baba, wabariki washiriki, wabariki wale wote ambao wanashiriki katika DAR NET event. Mungu Baba, sasa ninapoenda katika somo hili, basi Roho Mtakatifu akatamalaki hapa, kila mtu akabarikiwe na kila mtu akakujue wewe Yesu Kristo mkombozi wetu. Nimeomba na kushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Sheria ya ndoa. Sheria ya ndoa,
Hiyo.
Nataka niwashe hii.
Alafu tunaendelea na wimbo gani?
Hii ni hii hapa.
Inapiga kelele.
Yaani hapo umefungulia mic.
marekebisho ya mwisho yalikuwa mwaka 2009. Ni sheria kuu inayotumika katika maisha ya ndoa na talaka. Inatumika katika taratibu za ndoa, usajili, haki za kila mwanandoa na hata ndoa kuvunjika, dissolution, na yeyote yanayohusu mali na kutunza haki za mwenza, nikimaanisha mme au mke. Nini maana ndoa? Kifungu cha sheria cha tisa, kifungu cha tisa cha sheria ya ndoa kinatamka kwamba ndoa ni muungano wa hiari kati ya mme na mke unaokusudiwa kudumu katika maisha yao yote wanapokuwa katika ndoa hiyo. Talaka. Kifungu cha 99 cha sheria ya ndoa kinampa nafasi mwanandoa kuomba talaka mahakamani kutarikisha ndoa hiyo, na mahakama ili ifikishe, ili itoe hiyo taraka, ni lazima ndoa hiyo iwe imefikia mahala haiwezekani kabisa kuendelea, yaani imevunjika kabisa. Kwa lugha ya kisheria tunasema broken down irreparably. Broken down irreparably. Kifungu cha 112 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kinaipa mahakama uwezo wa kutoa taraka na kutamka ndoa sasa imevunjika na haiwezi kurudi kama ilivyokuwa wakati ule. Kuvunjika kwa ndoa hakuondoi uwezekano wa wanandoa kuendelea kusalimiana au kufikia hatua ya kuoa tena. Ndoa ikivunjika haimaanishi kwamba hutaoa tena. Kama taraki imetolewa, wanandoa bado wanaendelea kuwa na mahusiano mengine na unaweza ukaoa au ukaolewa na mtu mwingine, pamoja na kwamba taraka imetolewa. Kifungu cha 114 kifungu kidogo cha 3 kinaelezea namna ya mgawanyo wa mali pale ambapo taraka imetolewa. Kuna aina mbili kubwa za ndoa. Ndoa ya kwanza ni ya mke mmoja, monogamous marriage. Ndoa ya pili ni polygamous marriage, yani unaruhusiwa hasa kwa dini ya Kiislamu au kimila, unaruhusiwa kuwa wanawake wengi kulingana na uwezo wako. Ila Kikristo ni ndoa ya mke mmoja, yani monogamous marriage. Kifungu cha 11 cha sheria ya ndoa kinaruhusu mtu aliyekubaliana kufunga ndoa ya wanawake wengi akakubali kubadilika akawa na ndoa ya mke mmoja. Kinaruhusu. Unaweza kama wewe ni Muislamu au kimila umemwambia mkeo kwamba mimi nitakuwa na wanawake wengi, lakini baada ya kukusuuza moyo wako ukasema kwamba mimi nitabaki na wewe mpaka siku ile ambapo nitachukuliwa. Kifungu cha 11 kifungu cha 3 cha sheria ya ndoa inakataza mtu mwenye ndoa ya mke mmoja kuoa wanawake wengine zaidi. Inakataza na hairuhusiwi. Ni kosa kubwa kuoa mke mwingine wakati mmekubaliana ndoa ya mke mmoja. Ili ndoa ifikie mwisho, mambo gani lazima yawepo? La kwanza, kifo kati ya mmoja wao. Mke akifa au mme, ndoa inaishia hapo na haitaendelea. Lingine ni tamko la mahakama. Mahakama inaweza ikatamka kwamba mme wangu alienda vitani, imepita miaka mingi, mme hajarudi. Unaweza ukaenda mahakamani wewe kama umeolewa ukaomba ile ndoa isitishwe kwa sababu mme hajarudi. Hatujui kwa nini hajarudi, miaka mingi imepita na huwezi kuendelea kuishi maisha hayo. Lakini pia ndoa inaweza ikasitishwa mnapoenda nje ya nchi, mnaishi nje ya nchi, mkakorofishana, mkaenda kwenye mahakama za kule, ndoa ikavunjika. Unaporudi Tanzania unaisajili ile ndoa kwamba imevunjika, na RITA na mahakama watakubali kwamba ndoa imevunjika. Sheria ya ndoa inakataza kuoa mwanamke au binti chini ya miaka 18, japo kuna watu wanaozesha mabinti miaka 16, miaka 14. Sheria inakataza, lazima afikishe miaka 18. Na ndio maana katika shauri la Rebeka Guyuni dhidi ya mwanasheria mkuu, shauri la mwaka 2016, mahakama zote za mahakama kuu na mahakama ya rufaa zimezuia binti wa chini ya miaka 18 kuolewa. Kwa hiyo msioze mabinti zenu walio chini ya miaka 18, ni kinyume na sheria, kinyume na katiba za nchi, lakini ni kinyume na sheria ya mtoto. Ili ndoa iwe halali, ni lazima binti awe zaidi ya miaka 18. La pili, lazima binti akubali kwa hiari yake, sio kulazimishwa. Kwa hiyo kama binti hakubali kwa hiari yake, hiyo sio ndoa halali. Kwa sababu ndoa ni makubaliano ya watu wawili, sio baba au mama mnamlengesha binti yenu aolewe na mtu mwingine. Hiyo hairuhusiwi. Na kama mnafanya hivyo basi ni makosa. Lakini katika ndoa halali usimwoe ndugu yako wa karibu, binamu, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, inakatazwa, au dada yako au kaka yako, inakatazwa. Ndoa yoyote ni lazima isajiliwe. Ndio maana tukifunga ndoa kanisani inasajiliwa. Kama umeoa bila kusajili, hiyo sio ndoa halali. Kwa hiyo jiangalieni kama mmesajili ndoa zenu. Ili kuvunja ndoa ambayo umeishi katika ndoa imekushinda, lazima uende kwenye kitu kinaitwa Marriage Conciliation Board. Nadhani mnazifahamu bodi za kusuluhisha. Mahakama haitapokea ombi la kuvunja ndoa mpaka umeenda kwenye hiyo bodi ya kusuluhisha ndoa. Yawezekana mmeelewana vibaya, lakini mnaposuluhishwa mkarudi tena. Mahakama haipendi kuvunja ndoa na kanisa halipendi kuvunja ndoa. Ni pale tu mmeishi mkashindwana, sasa pale huwezi kuwalazimisha watu wawili wakae pamoja. Sababu za kuvunjika ndoa, ya kwanza ni uzinzi. Unakaa na mkeo lakini wewe ni mzinzi, unachepuka. Hiyo ni sababu ya kuvunja ndoa, kwa sababu hamwezi kulala kitanda kimoja wakati jamaa anachepuka au mke anachepuka. Sababu ya pili ni kipigo cha kufa mtu. Kipigo cha kufa mtu, yawezekana ni mama au ni baba. Na hata kina mama siku hizi mnapiga wanaume zenu. Kwa hiyo kipigo cha kufa mtu ni sababu ya kuvunja ndoa. Unampigaje mtu uliompenda? Yaani ghafla unaanza kupiga watu au kumfanyia visa. Akileta chakula mama hutaki kula, unakuja saa unayotaka, unafanya vituko tu ndani ya nyumba. Hizo ni sababu kamili za kuvunja ndoa. Jambo lingine ni kumpa kisogo mwenzio, hasa mnapolala kitanda kimoja. Akigusa umempiga kisogo. Sasa hiyo sio ndoa. Hairuhusiwi kumpa mwenzio kisogo. Unapofanya hivyo unatafuta sababu ya kuvunja ndoa. Au unampa inaitwa nini, karata, sio? Hairuhusiwi. Na kama unafanya hivyo Mungu anakuona. Au unamwingilia mwenzio kinyume na maumbile, unamwingilia mwenzio kinyume na, usifanye hivyo, huo ni ushetani. Kifungu cha 58 mpaka 59 cha sheria ya ndoa kinalinda mali iliyopatikana kabla ya ndoa. Yawezekana ulikuwa na nyumba yako kabla jamaa hajakuoa, Au yawezekana mme ulikuwa na mali zako kabla ya kuoa, hizo mali zinalindwa, lakini kama unapenda kushare na mwenzio inaruhusiwa. Siku mkiachana utasema hii gari nilinunua kabla sija kuoa. Sheria inalinda hiyo mali. Lakini inashangaza, unamwoaje mwenzio alafu unamnyima mali ambayo umechuma? Si kawaida. Kifungu cha 66 cha sheria ya ndoa kinakataza mwenza kumpiga mwenza kwa namna yoyote ile. Sheria inasema no person has any right to inflict corporal punishment on his or her spouse. Wale mnaopenda kupiga, sheria inazuia hukumuoa mwenzio ili umpige, sheria inazuia, na hicho inaweza kuwa sababu ya kuvunja ndoa. Kifungu cha 67 kinaruhusu wanandoa kuachana kwa muda, kuachana kwa imetosha, hebu kakae mwenyewe na mimi nikae mwenyewe, tuone kipindi kama tunaweza kurudisha mahusiano. Ndio maana kuna wanandoa hawalali chumba kimoja, wanawadanganya watoto, oh, hivi na vile, lakini watoto si wajinga, wanafahamu hapa kuna issue. Kwa hiyo sheria inaruhusu mseparate ili muanze kutizamana tena kama mahusiano yataendelea. Kifungu cha 68 kinamruhusu mjane kukaa popote anapotaka. Ukiwa mjane hulazimishwi kukaa kwenye nyumba ya mmeo, hulazimishwi. Akasema, bana, hapa kila nikikaa naona maoka, unaweza ukahama. Hulazimishwi kukaa ile nyumba mliokuwa mnakaa, hulazimishwi. Si mme hayupo bwana au mke hayupo. Kifungu cha 71 kinaruhusu wale ambao hawajaoana walikuwa wanapeana zawadi. Si unajua tena kile kipindi hamjaoana unapewa zawadi. Sasa kama umempotezea jamaa, mrudishie zawadi yake, sio lazima akuombe. Rudishe zawadi ya watu. Unataka zawadi na unampotezea, haiwezekani. Akienda mahakamani, kile kifungu cha 71, mahakama itatoa amri, rudisha zawadi ulizopewa. Nimalizie kwa kusoma kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 27. Waefeso inatukumbusha, wake heshimuni waume zenu. Wake heshimuni, heshimu tu jamaa, si ulimpenda? Mheshimu, mheshimu. Shida ndoa kuvunjika ni we mwanamke humpendi jamaa, humheshimu. Anaweza kuja nyumbani unajifanya uko bize kwenye simu. Mheshimu jamaa. Wanaume mliooa, wapendeni wake zenu na muwatunze. Wapendeni wake zenu. Na sasa kama mwanamke amekuwa kanda mbili hapa, ni matatizo yako, kwani kajitakia? Mtunze huyo huyo, ndio uliopewa na Mwenyezi Mungu. Shida ya ndoa, wanaume hawawatunzi wake zao, ndio maana ndoa zinakufa. Hakuna love kama mlivyokutana. Sasa nyinyi wanaume mkitaka ndoa zidumu, mpende nani? Na usiwe macho macho hivi. Kila ukiona mwanamke macho, acha hizo, acha kabisa. Ulishafunga ndoa, ndio maana inaitwa kufunga ndoa. Macho macho haya acha.
Hata binti akipita wewe jifanye unapotezea. Vivyo hivyo kwa kina mama. Kama jamaa amekuchosha, huyo huyo mbadilishe kwa kumpenda. Penzi humbadilisha tabia. Penzi hubadilisha tabia. Mwanamume katangulia mbele, mwanamke yuko nyuma. Hapana, hilo sio penzi. Na sisi hapa kanisani tutakuwa tunakuangalia unavyokuja na mkeo, anabaki nyuma au unakimbia mbele. Usione aibu, ndio uliomchagua, mpende. Kama unampenda yule, basi na huyu mbadilishe. Kwa hiyo penzi, upendo unajenga ndoa. Kwa hivyo napomalizia ninatoa ushauri kwamba ndoa haina sababu ya kuvunjika. Ndoa haina sababu ya kuvunjika. Ndio maana Mungu ni pendo. Mungu anatupenda sana, na sisi binadamu tukipendana, ndoa haiwezi kuvunjika. Inavunjika kwa sababu ya macho juu. Macho juu. Unajua maana ya macho juu? Rudisha macho yako kwa mkeo, rudisha macho yako kwa mmeo. Ukizidiwa piga magoti, muombe Mungu akuepushe. Piga magoti Mungu kwa sababu mabinti wanazaliwa kila siku. Wengine wanaenda kupigwa sindano, matako yanakuwa makubwa. Sasa usihangaike na hao, hangaika na mkeo. Basi baada ya kusema haya, tufumbe macho tumalize mada. Baba Mungu, nakushukuru kwa yote. Nadhani umetamalaki hapa. Naamini somo ulilotupatia kila mtu amelisikia, lakini tunamalizia kwa kukuomba Mungu wetu utupe upendo wake uliotupatia tuwapende, na wake zetu watuhudumie, wake zetu watupende na sisi tuwahudumie, kwa sababu jukumu la kuhudumia ni la mme. Baada ya kusema haya, nawaombea kila mmoja, hasa mliooa, acheni macho juu, acheni macho juu, kana huyo huyo mpende, na yeye ataendelea kukutunza. Mungu tubariki na wabariki wote ambao wanashiriki katika ibada hii kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Kesho nitazungumzia Biblia na akili mnembo. Akili mnemba, the Bible and artificial intelligence. Asante.
Haya, wachukua zawadi za watu mrudishe.
Kwani kiendacho kwa mganga kinarudi, ndugu yangu?
Rudisha cha watu.
Si zawadi.
Sheria imegoma, rudisha vya watu.
Isha kwa shughuli.
Mlioana na kuolewa mvumiliane.
Na mpendane. Profesa kamaliza.
Profesa amemaliza vizuri.
Ndio.
Nimependa namna ambavyo profesa ametuombea wanandoa.
Amina.
Kina baba muache macho juu.
Kabisa. Tunatuma salamu kwa wale wazee ambao mabinti wadogo umri wa mabinti zao akiwapa shikamoo, anauliza wataka kuninyima nini? Mpone.
Pole.
Nini kinafuata?
Salamu ya pili ni kwa kina baba ambao mnapenda uniform za wanafunzi, basi ni vyema ukamshonea mama uniform akipita unasema haleluya Bwana.
Na iwe na malinda tafadhali.
Weka rinda, sketi ya blue, shati jeupe.
Ndio, shati jeupe.
Unamwambia mama pita kidogo. Sasa wow. Wanafunzi wache wasome.
Soksi na zile soksi nyeupe na viatu vya Juma na Loza.
Kabisa.
Itakuwa nzuri sana. Tuendelee kubarikiwa.
Dar es Salaam Net Event 2025.
Nuru ya matumaini.
Hadathi Dar es Salaam hali shabaki.
Nur al-Amal.
Nur al-Amal. Hadathi Dar es Salaam Ali Shabaki.
Bana, sasa jana tulijifunza somo zuri Riva. Leo tunakwenda kujifunza somo zuri jingine na Dr. Winifrida Mitakaro yupo tayari.
Naam.
Na somo la leo litajikita kuangazia athari za ukatili kwa watoto wa kiume pamoja na vijana.
Ukatili wa kijinsia.
Ukatili wa kijinsia.
Okay.
Unyanyasaji, athari kwa watoto na unyanyasaji wa vijana kijinsia.
Tunatamani uendelee kuungana pamoja nasi ukiwaalika marafiki wengi zaidi kuendelea kupata elimu hii katika siku nyingine tena, Nuru ya Matumaini katika Familia.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa kumleta mwanasheria ambaye amekazia mada somo la kaya na familia. Mungu ambariki sana. Jana tulikuwa na somo nao rarua. Sasa tutaangalia baadhi ya mambo ya kuzingatia kabla tujaenda katika somo hili, kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa wanadamu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi 127 fungu la 3. Nimekuwa nikikazia hili jambo ili tuelewe ni kwa uzito kiasi gani hii zawadi tuliyopewa Mungu ametuthamini kwa namna gani. Ukiwa una watoto unaweza usielewe uzoefu anaopitia mtu ambaye hana mtoto. Na kwa hiyo watoto tunaopewa Mungu anawaleta wakiwategemea wanadamu 100%, hasa wazazi, ili kutimiza mahitaji yao ya msingi kabisa. Wanadamu tofauti na wanyama. Wanyama wanajitegemea mapema. Mnyama anazaliwa siku hiyo hiyo anatembea. Muone ng'ombe, anaenda kunyonya mwenyewe, anasimama kwa miguu yake anatembea. Lakini mwanadamu anaweza achukue hadi mwaka hajakanyaga chini kutembea. Mwanadamu ni tegemezi, na kwa hiyo anahitaji matunzo 100% kutoka kwa mzazi. Mwanadamu bila mzazi hawezi kuishi, hawezi kabisa, au bila mtu atakayemlea. Kwa hiyo mazingira mazuri ya malezi ni ya muhimu sana ili mtoto yeyote aweze kuendelea vizuri. Na kuna mambo mengi ambayo si mazuri yanayowapata watoto wetu wanapoendelea kukua duniani au vijana wanapoendelea kukua hapa duniani, na mojawapo ni unyanyasaji wa kijinsia. Kadri miaka inavyoendelea, unyanyasaji wa kijinsia umekuwa ni tatizo kubwa sana sana sana. Na wanasema hivi kwamba kati ya wasichana, watoto wa kike 4, mmoja ananyanyaswa kijinsia. Na kati ya watoto 6 wa kiume, basi mmoja ananyanyaswa kijinsia. Unaona hizo takwimu zilivyo mbaya. Na hizi ni takwimu za ulimwengu. Nilitamani ningepata takwimu za hapa nchini Tanzania, huenda napo ingetufumbua macho, lakini sikupata. Na anasema hivi, watoto wengi wanaopata unyanyasaji wa kijinsia, wanaosema kwamba huyu amenyanyaswa kijinsia, ni ile kabla ya kufikisha miaka 18, ambapo anaweza kufanya maamuzi yake mwenyewe. Tunapozungumzia unyanyasaji wa kijinsia kwa mtoto, ni kwa yule ambaye hajafikia umri wa miaka 18 kulingana na definition ya dunia.
Lakini kiukweli hakuna yoyote anayefaa kunyanyaswa. Na hapa mtu ananyanyaswa namna gani? Ni anaposhughulishwa katika shughuli za ngono au zinazopendekeza ngono na kinyume cha sheria, kinyume na makubaliano ya mtoto mwenyewe, au kinyume na kuelewa kwa mtoto, kwa sababu mtoto bado anaendelea kukua na haelewi vizuri, na kwa hivyo hawezi kutoa kibali. Na jambo la kusikitisha ni hili kwamba 91%, yani 100 kasoro 9, 91% ni watu ambao wako karibu na mtoto au kijana, ni watu wanaofahamiana naye, watu ambao mtoto anaweza akawaamini kirahisi. Sasa tutaangalia dalili zinazoweza kusaidia wewe kama mzazi kutambua kwamba huyu mtoto amenyanyasika kijinsia au huyu kijana huenda kuna uwezekano kwamba yuko ananyanyasika kijinsia. Ni mambo gani uyaangalie kimwili, uyaangalie kihisia, uyaangalie kiroho, uangalie hata kitabia, uone kwamba mtoto huyu ni kitu gani kinaweza kuwa kiashiria. Na napenda wewe mzazi ambaye una mtoto unisikilize vizuri kwa makini. Kwanza napenda kuambia kwamba kutambua unyanyasaji wa kijinsia si jambo rahisi sana. Ni jambo gumu kwa sababu inakuwa siri kubwa. Watoto wanapewa vitisho, anaambiwa kwamba wewe ukisema utauawa au utakuwa mbaya au dunia itakuzomea, unawezaje kumdhalilisha anko au kitu kama hiki na kile. Kwa hiyo mtoto anaishi kwa hofu, anajua hauwezi kumwambia mtu yoyote. Kwa hiyo yule mwenyewe mhanga anajitahidi kuficha ili waliomzunguka wasitambue hivi. Kwa hiyo si jambo rahisi kutambua. Ndio maana najaribu kusema baadhi ya dalili hizi ziweze kusaidia. Tuangalie dalili za kimwili kwa watoto kwanza, kuacha vijana. Unapoona mtoto mdogo anapata ugonjwa wa zinaa, ni lazima ujiulize ameutoa wapi. Kwa hiyo ugonjwa wa zinaa ni kitu cha kwanza cha kukuambia kwamba huyu mtoto lazima amechezewa na mtu, amenyanyaswa na mtu fulani. Na ndiyo maana natamani wazazi, shughulika na mtoto, shughulika na shughuli zako mwenyewe huko duniani, lakini rudi uwe karibu na mtoto. Mtoto uwe wewe mwenyewe wa kumuogesha, na unapomuogesha uangalie maeneo ya mwili yanayokuwa yaanza kuwa yameathiriwa. Na baadhi ya vitu kama hivyo ni kama dalili za michubuko maeneo ya sehemu za siri kwa yule mtoto. Unajua watu wanafanya unyanyasaji wa kijinsia hadi kwa watoto wadogo kabisa ambao unawavika na kuwakagua. Wanafanya hivyo. Na au unakuta damu kwenye shuka ambayo mtoto analalia, na huyu mtoto hata hajavunja ungo, na ni hazina maelezo mazuri, hazieleweki, au nguo za ndani, unaona hivyo vitu
Naam.
ndani, au kujisaidia haja ndogo kitandani, halafu anaanza tena. Unajiuliza kwamba mahali anapohitaji msaada. Lakini unakuta mtoto ni mdogo, halafu anazielewa vizuri mada za ngono na anazizungumzia sana. Ni kweli watoto siku hizi, hasa wale walioanza shule, wanafundishwa vitu vingi ambavyo sisi hatukufundishwa tukiwa wadogo. Lakini unaona mtoto ndio mazungumzo anayoyaweka. Jiulize, weka swali. Halafu au mtoto anakuwa na usiri na ukimya usio wa kawaida. Alikuwa mchangamfu, unaanza kuona mtoto anazubaa, ni lazima kuna tatizo fulani linamsumbua. Au mtoto ukimwacha na mtu fulani, maana katika familia kuna akina uncle, kuna wale wakata nyasi kwa ajili ya ng'ombe, kuna ndugu wanaofika hapa. Wakati mwingine wazazi wenyewe, wapo wazazi wa kiume wanaonyanyasa kijinsia watoto wao wa kike au watoto wa kiume, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtoto anakataa kukaa peke yake. Unapomwacha na mtu mzima fulani anaogopa, na ukimuuliza hana maelezo ya kutosha. Basi ukiwa na hili, kama halikuwa tabia yake, basi tambua jambo fulani huenda linaendelea katika maisha ya yule mtoto. Tuangalie mabadiliko katika tabia ya mtoto. Mtoto anaanza kurudia tabia za zamani kama nilivyozungumza. Anaanza kujisaidia kwenye nguo au kitandani, au anaanza kunyonya kidole na alishaacha. Basi hizo zikupatie maswali kichwani. Au anakuwa mtii kupita kiasi. Unajua kutii ni kitu kizuri, lakini ukiona mtoto yani unajua watoto lazima aonyeshe hali fulani hata ya kupenda michezo na mambo mengine, lakini unaona mtoto utii wake umepitiliza, jiulize, huenda amenyenyekezwa sana, au anakuwa na tabia za kihuni zisizofaa katika umri wake, mavazi yanabadilika, tabia za kihuni, nafikiri mnanielewa Watanzania pia. Na au anakuwa peke yake muda mrefu, anajitenga, anakaa chumbani, watoto wengine wako wanacheza, hataki kucheza nao, au wakati anataka kuoga anajificha, anajaribu kutovua nguo mbele hata ya mzazi wake, mama, baba, anaogopa. Basi ujue labda kuna jambo. Hizo ni kitabia. Lakini pia katika tabia tuangalie kwa vijana. Labda nataka niseme kwa vijana, hizo tulizozungumza zilikuwa hasa kwa watoto, lakini kuna vijana wale ambao hawajafika umri wa miaka 18 lakini wakubwa wakubwa, hao pia wananyanyasika kijinsia, wa kike na wa kiume siku hizi. Na mtoto anaanza kutojali usafi wa mwili. Na unajua wale watoto wa umri wa kupevuka wanajipenda, wanapenda kuonekana nadhifu na watanashati. Mtoto anaamua hajipendi, au anaanza kujiingiza katika vitendo vya ulevi, madawa ya kulevya, pombe na sigara na vitu kama hivyo, mabangi. Ni kweli watoto wanaweza kufanya hivyo vitu kwa sababu zingine, lakini hii pia inaweza kuwa sababu mojawapo, kwa sababu anataka kutuliza mawazo kwa yale anayoyapitia na hawezi kumwambia mtu yoyote. Mtoto pia anaweza kuwa na hasira, anapenda uchokozi, kwa sababu zile hasira alizozipata kwa yule mtu mzima ambaye hawezi kumshughulikia, anazihamishia kwa wale anaowaweza. Na mtoto anaweza akajaribu, yule kijana anaweza akajaribu katika akili yake ya ujana kujaribu kujiepusha, anafikiri kwamba ngoja nionekane mbaya, nisipendeze, ili kusudi hata nisivutie mtu kwa ajili ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo anavaa manguo makubwa makubwa, mamisweta, au unasema huyu mtoto mbona anavaa hivi? Kumbe anataka aonekane mbaya mbaya. Lakini hebu tuangalie dalili za kihisia. Hizo zilikuwa ni dalili za kitabia kwa vijana. Unakuta mtoto au kijana anapungua kujiamini, hajikubali, hata ungemwambia vipi anaona kama si kweli. Ni kwa sababu ameona kama kweli ningekuwa napendeza, ningekuwa mtu wa maana, mimi kwa nini nionewe hivi? Anaweza kuwa na wasiwasi na woga kupita kiasi, anaogopa kulala mwenyewe chumbani, taa zikizimwa anaogopa, au kutopenda shule, anaanza kufanya vibaya madarasani, rafiki anataka kuwa peke yake.
Au watoto wadogo au hata au vijana wanaweza kuwa na ndoto mbaya usiku. Unaona anaruka kitandani, anapiga kelele, ni kwa sababu ubongo unamletea habari za uzoefu alioupata wakati fulani mchana au mahali fulani. Sasa tuangalie pia kwa vijana wanaweza wakapungua uzito kwa namna isiyo ya kawaida, wakaanza kuwa na ulaji mbaya, michubuko mwilini isiyo na maelezo kama kwa watoto pia, magonjwa ya zinaa na maambukizi na dalili za sonona, wasiwasi na hofu. Hasa vijana hawa wengine nakuta anajiua, anataka kuondoa uhai kwa sababu anaona sifai, siwezi kuishi mahali popote. Au nao pia wanashuka kitaaluma, wanaweza kuwa na tabia za kihuni na matumizi ya ulevi. Hebu tuangalie kiroho. Kiroho vijana na watoto wanaweza wakaathirikaje kiroho? Hebu jua kwamba unyanyasaji huu wa kijinsia unafanyika ndani ya familia, na unapofanyika ndani ya familia basi, au kwa watu ambao mtoto anawaamini kama mwalimu wa watoto, mahali ni kanisani, ni msikitini, ni shuleni, basi ni mtu ambaye anamwamini, anasema kama kweli Mungu ananipenda, kwa nini anaweza kuniweka mahali kama hapa? Au kama kweli mimi ni mtoto wa Mungu, Mungu huu mwenye upendo, anawezaje kuruhusu unyanyasaji ufanyike kwangu na asiweze kuniokoa? Kwa hiyo anaweza asiwe na hali yake ya mahusiano na Mungu ikashuka kwa sababu ya vitendo anavyofanyiwa na mtoto kama hivyo. Na nataka niwaambie hili neno, nalisema kwa huzuni tu, kwamba wapo hata viongozi wa dini wanaofanya vitendo hivyo vya kikatili. Viongozi wa dini, dini zote wapo wanafanya hivyo. Na kwa sababu hiyo katika makanisa, iwe ni msikitini, iwe ni mashuleni, iwe mahali pengine, inapendekezwa kwamba wale viongozi usiwaamini 100%, maana ni wanadamu. Kuwe na udhibiti, kuwe na namna ya kuangalia kwamba ni nani anakaa na hao watoto, na wakati mwingine ni lazima kusaini, kuapishwa kwamba utawalinda watoto. Maana walimu wa watoto hasa viongozi wa dini makanisani na misikitini na mahali pengine wanachukua ile fursa ya watoto kuwaamini. Mnajua watoto wanapopenda walimu, mwalimu akija anamkimbilia, anamkumbatia, mwalimu akija anakwenda anampokea. Basi ile hali yake ya kufanya hivyo, yule mnyanyasaji anatumia hiyo fursa kumharibia mtoto. Na kwa hiyo watoto tunapowafundisha ni vizuri kuwaeleza mipaka, namna ya kulinda mipaka yao, na kuwaambia yapo maeneo ambayo watu hawaruhusiwi kuyagusa, na wafundishe hivyo. Hebu tuangalie mazingira hatarishi yanayoweza kufanya mtoto awe katika mazingira ya hatari. Hawa wakatili na wanyanyasaji wa kijinsia wengi wanapenda kuwaonea watoto wanaoishi katika hali ya umaskini. Anaweza akampa vitu au akamwambia nitakusaidia hiki na hiki, na yeye hajakiona nyumbani. Mtoto anapokea, anafikiri ni upendo, kumbe ni mtego wa kumnasa yule mtoto. Au watoto wanao unaweza kukuta kwamba watoto wanaoshuhudia vitendo vya ukatili mahali wanapolia, anaangukia kwenye mikono ya katili mwingine tena. Watoto wengine, wanyanyasaji wengine wanatafuta watoto watulivu, wasio na makelele, watoto wenye shida, wenye upweke, labda ni mtoto wa mzazi pekee au ni yatima, anasema mimi nitakusaidia. Na mtoto kwa sababu labda ana haja ya kuwa na baba, anakwenda mzima mzima kwa huyu mtu, kumbe anamharibia katika ile akili yake changa. Na najua unaweza kuwepo wewe ni mzazi pekee, labda umeachika au umefiwa, wewe ni mjane. Basi katika ile hali yako, Jaribu kumweleza mtoto kwamba wewe unampenda, mtoto ni wa thamani, na hata kama hana vitu vyote walivyo navyo watu wengine, asidanganyike kwa sababu Mungu yupo anampenda na anaweza kumpa. Wafundishe watoto hilo jambo. Na wanyanyasaji hao wanachokifanya mara nyingi, wanakuja kwenye familia na kujenga mahusiano ambayo watoto wanaona wazazi mbona wanawaamini na wao wanawaamini. Wanajenga mahusiano kwanza, halafu wanatumia nafasi hiyo. Kwa hiyo nini ufanye wewe kama mzazi? Jihusishe na maisha ya mtoto wako kila siku. Jua marafiki zake ni akina nani shuleni. Tambua mahusiano yaliyopo kati ya mtoto na mwalimu wa kanisani, wa shuleni, mwalimu wa vijana, ujue ni nani na ujue mahusiano yakoje. Uyachunguze, ikiwezekana mama jihusishe au baba jihusishe na mazingira yale mtoto anapojifunzia. Lakini chagua walezi wanaokusudia kuwa waangalifu. Ndicho ninachokizungumza kwamba usichague chague tu eti ni baraza la kanisa wamechagua viongozi. Angalia, pitia vizuri. Watoto wetu hawa ni wa thamani mbele zetu na mbele za Mungu zaidi. Ukisikia kwa mfano kwenye television au ukisikia habari zinazohusiana na mada hizi, mada zinazohusiana na mambo ya jinsi, ujinsia, zinazohusu ukatili, tumia fursa hiyo kuambia watoto, kuongea nao ili wafungue moyo wao kwako. Na mhakikishie mtoto kwamba upo kwa ajili yake na anaweza kukuamini na uko tayari, awe tayari kuzungumza jambo lolote, asikufiche na hutamhukumu. Mtoto ajue kwamba ni salama kukushirikisha. Lakini pia umwambie kwamba ukipatwa na tatizo lolote, mtu asikudanganye, wewe niambie, hakuna kitakacho kudhuru. Mwambie mtoto, mkazanie, anahisi unataka kulenga lile jambo lake la siri ambalo amelificha. Wakati mwingine watu wanaogopa kusema kama jambo limewatokea. Ukiona mtoto jambo limemtokea, pata msaada. Nilikuwa naangalia hata hapa Tanzania zipo yapo mashirika na ambayo yanasaidia kama mtoto amepata shida wataarifiwe ili waweze kusaidia. Usione aibu katika kutafuta msaada. Na wewe mzazi, uwe mstari wa mbele kuona kwamba ni nani anaweza akamsaidia huyu mtoto. Na shetani unajua anachokifanya, anapenda kuwadhuru watoto wa Mungu. Anapenda watoto wetu wasikuwe katika mazingira ya furaha. Dhambi ya uzinzi ndiyo silaha yake kubwa. Anaianzia katika umri mdogo, anaupandikiza kwa watoto na anaenda hata kwa watu wazima hadi wazee. Uzinzi ameuweka. Lakini Biblia inatuambia kabisa kwamba uzinzi ni dhambi. Tumeshazungumza kabisa kwamba mpango wa Mungu uliowekwa ndio sahihi, tunapaswa kufuatilia. Na nimemsikia kiongozi wetu wa mada ya sheria profesa amesema kwamba angalia, amesema tuangalie juu, tuangalie chini. Alisemaje? Kumbe hamkusikia, inabidi arudie tena. Alisema wanaume waangalie wapi? Chini, juu? Chini. Tulisema waangalie chini. Lakini alizungumza kabisa kwamba macho yako yasiranderande kila mahali kuangalia huku na huku. Na wakati mwingine hivyo vitendo ndivyo vinavyoweza kusababisha watoto nao kuviiga. Tuangalie watoto wetu, tuzungumze nao tunapokuwa na wasiwasi kuhusu mambo mabaya yanayoweza kuwapata. Unajua mambo kama haya yakiwapata yanaweza kuwa chanzo cha kuvunja mahusiano yao na Mungu na kuwanyima nafasi kwa ajili ya uzima wa milele. Ni kweli shilingi tuikimbize, maisha tuyakimbize, vyeo tuvikimbize, nafasi na heshima tuzitafute, lakini si kwa gharama ya watoto ambao Mungu ametupatia. Ni bora wache vitu vingine vyote, ni bora watoto wapate maisha ya kawaida, lakini wawe salama mikononi mwako na mikononi mwa Mungu.
Na waombee sana watoto wako. Watoto wanaoombewa wana ulinzi mkubwa kwa Mungu. Mahali popote unapowachia, wanapoenda shuleni, wanapoenda kanisani, tangaza ulinzi kwa ajili yao kwa kuupokea kutoka kwa Mungu. Basi tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu umetukumbusha kwamba katika dunia hii kweli hatuko salama, kwa sababu mwovu ana mitego mingi kwa ajili yetu. Lakini asante kwa sababu umetuahidi ulinzi, amani yao itakuwa kubwa. Timiza ahadi hii, na ikiwa kuna mtoto ameathirika, Bwana mlinde na umuokoe katika jina lake Yesu, amen.
Na hii ndiyo nuru ya matumaini katika familia, tukaendelea kupona na familia zetu zikaendelea kuwa salama. Tunapoelekea hapo baadaye, baada ya muda si mfupi, kuelekea madhabahuni, tunawaomba marafiki
Na wakati huu ni wakati mwingine mzuri ambao tunakwenda kuungana naye mwenzetu Kija Mpunzi katika Nyayo za Mpekuzi. Na hii leo Nyayo za Mpekuzi tunasafiri si mbali sana kutoka Dar es Salaam, ni Kibaha tu hapo mkoa wa Pwani.
kabisa, mkoa wa Pwani kabisa.
Unajua kumekuwa na vituo sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania, na sehemu mbalimbali watu wamezidi kubarikiwa na matangazo haya tangu siku ya kwanza mpaka leo siku ya 20.
Ni kweli.
Mwenzetu Kija Mpunzi yuko pale Kibaha Pwani, yupo tayari kutujuza kunani hasa katika chuo cha Excellent. Kija, habari za wakati huu?
Ni salama Hamisi, habari za kwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sisi hatulalami. Kunani hasa huko?
Nimezikata kilomita zaidi ya 34 kutoka Magomeni, kanisa la Waadventista wa Sabato, mpaka hapa Kibaha, na hapa tunapozungumza ni katika eneo la kituo hiki ambacho kimepigwa. Ni moja ya vituo kadhaa ambavyo vinamilikiwa na chuo hiki cha Excellent College. Na kulia kwangu ninaye mkurugenzi wa chuo ambaye ni Balula. Na kwa hivyo leo, kwa nini nimefika hapa? Utafurahi kusikia kuwa wiki mbili nyuma wao walikuwa nao na kambi maalum kwa ajili ya kufanya vipimo na yale mahitaji yote ya afya kwa wananchi bure, wakisikiliza na kuwa changamoto zao pale ambapo inabidi. Lakini pamoja na hayo tena jioni walikuwa wakiungana na matangazo haya kutokea Magomeni. Kwa hivyo nikasema hii ni habari njema kwa kuwa hiki si chuo cha
Kanisa lililo imara ni kwa sababu ya familia imara. Ndoa zilizo imara ndizo zitakazo kwenda mbinguni. Bwana, tufundishe kutunza familia zetu, twende nazo mbinguni. Asante, asante Mungu, asante Baba kwa kutupatia familia. Leta amani na upendo, twende mbinguni na familia zetu. Asante, asante Mungu, asante Baba kwa kutupatia familia. Leta amani na upendo, twende mbinguni na familia zetu.
Kiroho. Na kwa hapa Kibaha vilikuwa vituo vinne na kule kwingine pia kuna vituo tofauti tofauti.
Na pengine mpaka sasa tunapoelekea katika kilele tumebatiza watu wangapi?
Tutakuwa na ubatizo Jumamosi. Tutakuwa na ubatizo Jumamosi na Waliojitoa mpaka sasa hivi wanaelekea kwa 20. Ndio.
Haya, Aniva, utafurahi kusikia kwamba wao wana zaidi ya vituo 10. Hii ni habari njema na ni swala la kipekee. Mkono wangu wa kushoto tunaye mzee wa kanisa ambaye ni kijana lakini pia ni mwanafunzi katika chuo hiki cha afya. Pengine wanakuita nani na unaitika?
Kwa majina naitwa Ruhaga Doto Seba, mzee wa kanisa Kibaha Excellent SDA.
Na mahudhurio ya kituo ilikuwaje na mlihakikishaje ya kwamba mnawatembelea na kuwaalika marafiki katika?
Namshukuru Mungu katika kituo hiki cha maduka sita tumekuwepo hapa tukishirikiana na wanakijiji wa maeneo haya maduka sita. Watu tulikuwa tukiwaalika kwa kuwafikia nyumba kwa nyumba, lakini wakati wengine tulikuwa tunatumia matangazo. Inapita gari inatoa matangazo na watu wengi walipata taarifa hizo na wakahudhuria katika mikutano hii. Wakati wanapohudhuria tunachukua taarifa zao, tunachukua namba za simu, tunatengeneza magrupu ili kuweza kuwakaribisha na kuweza kuwajulia hali wanaendeleaje.
Mkurugenzi Barula, pengine mkutano huu wa DAR NET Event umekuwa na upekee gani ya mabadiliko ya kiroho lakini pia kuwafikia watu?
Nafikiri kwa awamu hii kuna utofauti mkubwa sana, na utofauti mkubwa sana tunauona kwenye uchaguzi wa wahudumu, na wamekuja na ujumbe wa pekee katika nyanja zote, na unaweza ukaona sasa utofauti. Of course kila mtu ana upekee wake, lakini kwa awamu hii ujumbe umesemwa, ujumbe umesemwa. Kwa hiyo hata roho ambazo zinajitoa zikiwa zimeelewa wanajitoa kwa ajili gani.
Haya, asante sana kwa kuwa muda si rafiki, na hivi sasa ninatamani kurejea kwake Hamisi pamoja na Aniva. Kikubwa ni kuendelea kuwaombea watu hawa ambao wamenuia kupeperusha bendera ya Yesu Kristo, kwa kuwa wao wamesema ajenda ya mambo ya kiroho ni ajenda nambari 1. Hamisi pamoja na Aniva.
Naam.
Naam, Kija.
Ukiachana na changamoto ya mbu hapa tulipo, mimi sina changamoto nyingine zaidi ya hapo Magomeni.
Basi urejee salama.
Asante, na pengine kesho natamani ufahamu ninakujaje.
Hata sisi hatujui.
Hapo yuko karibu, utakuja kwa mguu bwana wewe.
Kesho sasa tunakuja na wacheza ngoma.
Asante.
Niwashukuru sana hata ameniweza kufika katika eneo hili. Kwako Hamisi
Amina.
Amina, shukrani.
pamoja na Aniva, mimi ni Kija Mpunzi na nyuma ya kamera tunaye Kamau.
Asante sana.
Asante sana.
Bana, ni Kija Mpunzi huyu ambaye amekuwa pamoja nasi safari kutoka Dar es Salaam mpaka Kibaha Pwani, na safari tulionayo sasa ni kutazama kile ambacho rafiki mtazamaji na msikilizaji ametuandikia katika upande wa jumbe fupi za maandishi hapa studio, lakini kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Ipo taarifa Joy Secondary School Tukuyu. Hii ni Joy Girls, wanazidi kufuatilia kila siku wanafunzi 300 na wanafunzi 15 wamejitoa kwa ajili ya ubatizo.
Amina.
Taarifa ikitumwa na mchungaji Msafiri Alele ambaye anawalea wanafunzi katika shule pale Joy Girls Secondary School.
Amina.
Lakini habari njema zaidi ni kutokea mtaa wa Mkata. Unamshukuru Mungu kwa vituo 7, kimoja kikiwa kwenye ukumbi wa kuonyeshea mpira ambapo kwa wastani kila siku watu 25 wanahudhuria na tayari watu 14 wamebatizwa na wengine 5 wanasubiri kubatizwa, akiwemo kijana mkulima na mfugaji ambaye amekuwa akisikiliza AWR Tanzania tangu mwaka 2021.
Amen.
Imagine.
Amina.
Hii ni habari njema.
Tunarudisha sifa na tukufu kwa Mungu.
Hakika.
Asante kwa mrejesho marafiki kutoka YouTube channel Hope Channel Tanzania, Bible for Life TV anasema tunafuatilia mubashara kutoka Mkwawa Muse, zaidi ya watu 70 wanafuatilia kila siku. Lakini asante pia kutoka Peterson TV, asante kwa ujumbe wako. Anasema tunabarikiwa sana kutoka Kandaga, Kigoma, katika kituo Chetu hapa kanisani Kandaga SDA tayari wakiwa na watu wanne waliojitoa kwa ajili ya ubatizo. Tukiwatakia safari njema.
Pale mtaa wa Kihurio, kituo cha Kakonkoro, watu zaidi ya 80 wanafuatilia mahubiri kila siku na tayari watu 16 wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Tuseme nini kanisa?
Amina.
Taarifa hii imetolewa na mchungaji Hamza Mwaihojo, mchungaji wa mtaa wa Kihurio. Aniva, muda wetu umesonga.
Naam, tunaelekea madhabahuni sasa tukimleta kwako Mchungaji David Mbaga ambaye atatuongoza katika madhabahu tukinyenyekea kwa Mungu akatuongoze. Lakini tunakumbusha kwamba kwa hisani ya Chama cha Wajasiriamali na Wanataaluma ATAPE ndio ambao wameweza kudhamini mkutano huu, tukiendelea kubarikiwa kwa uzuri pamoja nawe.
Baada ya mchungaji Mbaga kutubariki, mchungaji Munene Mwangi atafuata. Mimi ni Balozi Hamis Mohamed.
Aniva Mongola, ubarikiwe.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni hii ya pekee. Naomba watu wote tuweze kusimama tunapoandaa mawazo yetu kwa ajili ya kurejea madhabahuni. Dakika moja ya ombi la moyoni, kila mmoja mahali ulipo, ombi la moyoni, mwambie Bwana, niandae kwa ajili ya madhabahu yako. Ukawe nasi Mungu wetu, tukalisikie neno lako likalete uhai ndani ya moyo wa kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Madhabahu, eneo la kupokea majibu ya maombi. Madhabahu, eneo la kupokea majibu.
Yetu hapa Mererani na kutoka hapa taifa